Naitwa Mchungaji John Simoni Masanyiwa wa kanisa la AIC Kabangalala mjini Geita. Napenda niendelee na kipindi changu kama ambavyo nilikuwa nikiendelea kufundisha Mathayo sura ile ya 19 mstari wa 6 hadi wa 9. Biblia inasema, hata wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Akawaambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa ya kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye amuoaye yule aliyeachwa azini. Naomba tuangalie habari inayohusiana na mahusiano, kwamba tuangalie mahusiano mazuri ya wanandoa. Mahusiano mazuri ya wanandoa ni matarajio ambayo Mungu anatamani kuyaona yakitokea na kuonekana. Sasa nami ninapenda tuangalie mambo matatu tu ambayo yanatengeneza mahusiano ya wanandoa yaweze kukaa vizuri. Jambo la kwanza ni kuacha dhambi. Mwanandoa, unapokuwa umeingia kwenye ndoa, acha dhambi. Dhambi inasababisha mioyo ya watu kuwa migumu, kutokukubali mapenzi na matakwa ya Mungu kama neno la Mungu linavyosema. Ukitaka mahusiano yenu yasikae vizuri kwenye ndoa yenu, endeleeni kuishi kwenye dhambi. Hiyo ndoa haiwezi kaenda vizuri, na hata kama mtaendelea, mahusiano yenu yatakuwa ni mabaya yasiyompendeza Mungu na wanadamu. Kwa mimi ninapenda niwatie moyo na kusema ya kwamba tamanini kuacha dhambi ili mahusiano yenu kama wanandoa yaweze kukaa vizuri, kwa sababu ukiacha dhambi utafata makusudi na mapenzi ya Mungu. Mtasameheana pale mnapokuwa kuna mambo ambayo mmeyatendeana yanayoumiza. Mtaketi, mtayajadili, mtayazungumza, na yakiisha mnasameheana na mnaendelea, mahusiano yanaendelea kuboreka na kukaa vizuri. Kwa sababu mtu anaporuhusu dhambi hudharau kusudi la Mungu. Maana dhambi ni uasi, na tangu mwanzo Ibilisi huchochea watu kumwasi Mungu. Kwa Biblia inaonyesha namna ambavyo tunapaswa, tukipoitenda dhambi tutaishi vizuri, mahusiano yetu yatakaa vizuri, kwa sababu dhambi ndio ile inatutenganisha sisi pamoja na Mungu. Dhambi huwatenganisha mwanadamu na mwanadamu kwa sababu ya dhambi. Kwa hiyo ukiishi katika mazingira hayo, unapata nafasi nzuri ambayo una uwezo wa kusimama na kuhakikisha kwamba Mungu anatenda jambo juu ya maisha yenu na mahusiano yenu yanaboreka, kwa sababu mtakuwa na muda wa kufanya ibada ya pamoja, lakini pia mtashirikishana mambo mbalimbali kwa mazingira yaliyopo, na changamoto zenu mnazokutana nazo mtazitatua katika uzuri ambao hautaleta shida. Kwa hiyo napenda nikutie moyo na kukuambia kabisa kwamba lazima umthamini mtu mwingine. Dhambi hufanya thamani ya mtu mwingine ikapotea na kujiona wewe tu, kwa sababu hata katika Adamu wakati bado hawajatenda dhambi, kila mmoja aliona thamani ya mwenzie, lakini walipotenda tu dhambi, Adamu anaulizwa, umekula matunda ya mti ule? Anasema huyu mwanamke uliyenipa. Tayari anaonyesha kutokuridhishwa naye, kwamba ndiye amemkosesha. Kwa dhambi inayafanya maisha ya mtu kutokutembea na mahusiano mazuri. Kwa hiyo dhambi huharibu mahusiano ya jamii, dhambi huharibu mahusiano ya mtu na mtu, dhambi huharibu mahusiano ya wanandoa. Kwa ukitaka kufanikiwa kutengeneza mahusiano mazuri kwenye ndoa yako, baba, mama, kijana unayeingia kwenye mahusiano na uliyeko kwenye mahusiano muda mrefu, acha dhambi. Msiruhusu dhambi katika maisha yenu, ili Bwana aweze kutenda mema katikati ya maisha yenu. Muone namna ambavyo Mungu ataonekana kwa ajili yenu. Hili ni jambo la kwanza.
Ukiacha dhambi utafaulu kukaa kwenye mahusiano mazuri.